Sasa mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Meru aliyeuawa Jumapili alipokuwa akivua samaki katika ziwa Victoria, kaunti ya Homa Bay, ulipatikana jana ziwani humo, na sasa familia yake inataka haki itendeke na waliohusika na kifo cha mwana wao kukamatwa. Moses Wanjala na taarifa hii kikamilifu.
Duncan Otenga, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Meru, aliuawa siku ya Jumapili alipokuwa akivua samaki ziwani Victoria, kaunti ya Homa Bay. Kwa mujibu wa chifu eneo hilo, marehemu alipigwa kichwani, hali iliyochangia kwake kukosa fahamu kabla ya kufariki.
He has been found after 3 days, which is today, and is right away the body has been brought to Homa Bay County Teaching and Referral Hospital, which the body has been confirmed by the family members.
Viongozi wa eneo hilo wamelaumiwa pakubwa kwa kukosa kuzungumzia kuhusu mizozo ya mara kwa mara inayoendelea ziwani humo.
Tunaomba serikali iingilie kati. Mjumbe wetu Opondo Kaluma, tafadhali ongelea hii maneno. Wa MCAs wetu, tafadhali msinyamaze. Hii constituency yetu imetoka huko juu mpaka kila ward imefikia bahari. Wakati vitu kama hivi vinafanyika na mmenyamaza, tunashindwa vijana wetu wataenda kutafuta riziki wapi?
Kufuatia tukio hilo, serikali ya kaunti ya Homa Bay imeandaa mkutano na wenyeji ili kutatua migogoro ya mara kwa mara katika ziwa hilo.
In case of any eventuality, there are always authorities to reach out to. But incidences like this are really and strongly discouraged by the government, and we will follow through our beach management units as well, so that they are enlightened to know the regulations that safeguard issues of fisheries in the lake.
Moses Wanjala, NTV.